Karibu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Ninakukaribisha katika siku ya leo ambao katika video hii mtazamaji wangu nitazungumzia matibabu yatakayokuwa yanawagusa wanawake moja kwa moja, na matibabu nitakayoyazungumzia katika siku ya leo mtazamaji wangu, nitazungumzia kuhusiana na matibabu ya wanawake wasiopata hisia na wanawake wenye kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo watu hawa ndio nitakaowazungumzia katika siku ya leo, na utajionea sasa ni matibabu gani ambao wao wanaweza kayafanya kwa namna moja ama nyingine wakaepukana na mashakili ya aina hiyo. Sasa twende pamoja ili uweze kujua ni namna gani sasa ya kuweza kutibu tatizo hilo la wanawake, la mwanamke ambaye anakuwa hana hisia, lakini vile vile anakuwa ni mwenye kupata maumivu wakati wa tendo. Tatizo la kupoteza hisia kwa wanawake limekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu ya sasa, na linawanyima raha kabisa wanawake hao, kwa sababu wanakuwa wanakosa raha na starehe kama wanazokuwa wanazipata wanawake wengine waliokamilifu. Sasa kwa wanawake ambao watakuwa wamesibiwa na mashakili ya aina hii, sasa leo ndio nitakuletea tiba yake uweze kujua ni namna gani ya kujitibia. Mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, katika video yako hapo unapoona mbele utaona kuna vitu viwili hapo, ambapo kuna mti wa kuna majani ya mti wa mbaazi, lakini vile vile kuna mzizi wa mti wa mbaazi. Sasa hapo hizo ndio dawa zetu, lakini dawa iliyo kubwa kabisa ambayo unatakiwa kuitumia mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV ni mizizi ya mti wa mbaazi. Mizizi ya mti wa mbaazi itakuondolea ile tatizo la mwanamke kutopata hisia au kutokuwa na hamu ya tendo, lakini vile vile kuondoa maumivu wakati wa tendo la kujamiana. Mizizi peke yake ni tiba, ukichanganya na majani itakuwa ni vizuri zaidi, lakini mizizi peke yake ndio tiba kuu ya kutibu tatizo hilo. Utafanyaje mtazamaji wa Perfect Treatment TV? Sasa nisikilize vizuri ili uweze kujua sasa ni namna gani haswa ya kuweza kutengeneza tiba yako hiyo ili uweze kuondokana na tatizo hilo na kadhia hiyo ya kutokupata hisia na kupata maumivu wakati wa tendo. Utakachotakiwa kukifanya, utachukua mizizi yako ya mti wa mbaazi. Baada ya kuchukua mizizi yako ya mti wa mbaazi utaisafisha vizuri mtazamaji wangu, na baada ya kuisafisha utakwenda kutia katika maji, kisha utatia katika moto. Kama nilivyotanguliza hapo awali, nilisema kwamba ukichanganya na majani ya mti wa mbaazi itakuwa ni bora zaidi. Basi utachukua na majani ya mti wa mbaazi utaweka. Kwa nini nakwambia ukichanganya na majani ya mti wa mbaazi itakuwa ni vizuri zaidi? Kwa sababu majani ya mti wa mbaazi vile vile yanaondoa maradhi mbalimbali. Miongoni mwa maradhi ambayo yanaondoa majani ya mti wa mbaazi ni miongoni mwa wanawake kufungwa swala la kizazi. Kama amefungwa kichawi masuala ya kizazi, basi majani ya mti wa mbaazi ni tiba suluhisho. Lakini sasa ukitaka iwe tiba bora kwenye swala hilo peke yake, kuna vitu fulani ambavyo utatakiwa kuviongeza. Sasa hivi nitavizungumzia katika siku nyingine. Kwa hiyo ndio maana nakusisitiza kwamba wewe mwanamke ambaye utakuwa umeathirika na tatizo hili, basi tumia mzizi wa mti wa mbaazi, lakini ili kuifanya dawa yako kuwa mujarabu zaidi, basi ongeza na majani ya mti wa mbaazi. Ndio maana katika video yako hapa nimekuwekea vitu vyote viwili. Sasa chemsha sasa vitu hivyo. Baada ya kuchemsha vitu hivyo, utakuwa unakunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu, na utafanya hivyo ndugu mtazamaji kwa muda wa siku 14 mpaka siku 21, na utakuwa umeepukana kabisa kabisa na kadhia hiyo, na utasahau kama wewe ulishawahi kuugua tatizo hilo. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, dawa hii ni mujarabu sana, tumia.
Na yule ndugu yako ambaye unajua au mtu wako wa karibu unajua ameathirika na tatizo hili, naye mpe vile vile atumie ili aepukane na kadhia hiyo hatari ambayo inayokunyima raha wanawake. Kwa hiyo baada ya kutumia hivyo utakuja kujionea tofauti katika mwili wako. Sasa zile hisia zako zitakuwa zenye kurudi, lakini vile vile utakuwa umeepukana na kupata maumivu makali baada ya kufanya tendo. Na mara nyingi hii huwa inatokea tu, kuna wengine inawatokea wanapata maumivu kipindi wapo wanafanya tendo, kwa hiyo anakuwa hapati starehe ya aina yoyote kutokana na tendo lile. Lakini kuna wengine wanapata starehe, lakini baada tu ya kumaliza tendo basi wanakuwa ni wenye kusikia maumivu makali, hususan tumbo linaweza likawa likimuuma katika sehemu ya chini ya kitovu, au likawa linamuuma katika sehemu ya juu ya kitovu, au vile vile akawa anaumia katika maumbile yake ya kike. Kwa hiyo hii inakuwa mara nyingi inatokea baada ya dakika kadhaa baada ya kufanya lile tendo la ndoa. Sasa baada ya kutumia dawa hii, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utakuwa umeondokana na tatizo hilo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye umekumbwa na tatizo hilo, huu ndo muda mwafaka kwako wewe kuhakikisha unatumia tiba hiyo. Na kusisitiza wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari zetu mbalimbali, video zetu mbalimbali, mada zetu mbalimbali tunazoziweka katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ukiangalia chini hapo katika upande wa kulia chini katika video utaona kuna alama ya kusubscribe. Kwa hiyo unaweza ukakliki pia pale ukasubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufikia hapo, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada na kutakia siku njema mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Juisi ya kitunguu maji. Kwa hiyo utaweka robo lita hiyo ya asali katika juisi ya kitunguu maji, ambayo ndani ya juisi ya kitunguu maji kumbuka tulishaweka vijiko vitatu vya unga wa hulba, lakini vile vile vijiko vitatu vya unga wa tangawizi. Sasa ili utengeneze dawa nzuri na rahisi zaidi, utakachotakiwa kukifanya cha kwanza, baada ya kuwa umeweka vijiko vitatu vya unga wa hulba au watu katika juisi ya kitunguu maji na kuweka vijiko vitatu vya unga wa tangawizi katika juisi hiyo ya kitunguu maji, Utatikisa vizuri, utachanganya vizuri, kisha utachuja. Utachanganya vizuri, utaiacha kama dakika 10, 15 au 20. Baada ya hapo utatikisa tena vizuri, utachuja. Na baada ya kuchuja sasa ndio utatia sasa ile asali robo lita, utavuruga pamoja, utakuwa unakunywa kikombe cha kahawa. Utakunywa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu, na utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 tu, mtazamaji wangu. Na baada ya hapo utakuwa unajionea kile kitakachokuwa kinatokea. Hii kama wewe ulikuwa ni lezi, ni legelege katika tendo, basi mwenzio atakuona uko tofauti na atakushangaa. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, na kusisitiza wewe ambaye utaenda kutumia tiba hii, hakikisha cha jambo la kwanza uwe umeoa. Lakini vile vile hakikisha mkeo huyo hayupo mbali. Hakikisha mkeo yupo karibu, ili usije ukaenda kupaparukia wake wa watu. Kwa hiyo hii itakufanya uwe na hisia kali, itakufanya uchelewe katika, itakufanya mashine ichelewe kulala, na vile vile itakupa nguvu. Kwa hiyo hakikisha sasa hayo niliyokuambia umeyazingatia. Kufikia hapo mtazamaji wangu, sina cha ziada, ninakutakia siku njema.